Naitwa Frank Ansgar Mapunda, ni afisa mchunguzi toka ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Tanga, lakini pia mimi ni mkuu wa dawati la elimu kwa umma mkoa wa Tanga. Leo tupo hapa katika soko la Tangamano jijini Tanga, mkoa wa Tanga. Tunafanya onesho, na onesho kwetu sisi TAKUKURU ni moja katika vigezo ambavyo tumewekewa katika harakati za kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi na kutoa elimu juu ya uzuiaji wa vitendo vya rushwa. Sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 marejeo ya mwaka 2002 inaitaka TAKUKURU kuhamasisha na kuelimisha umma ili uweze kushiriki katika uzuiaji wa vitendo vya rushwa. Sisi TAKUKURU tunalifanya jukumu hili kwa njia ya uelimishaji wa umma, na namna ambazo tunazifanya au tunazitumia katika kuelimisha umma ni ziko nyingi. Kuna mikutano ya hadhara, kuna maonesho, kuna semina, kuna ufunguaji na uimarishaji wa klabu za wapinga rushwa. Lakini kwa siku ya leo ndo tunatekeleza moja katika zile mbinu ambazo sisi tunazitumia katika kuelimisha umma. Tuko hapa katika viwanja vya Tangamano au tuko katika soko la Tangamano ndani ya jiji la Tanga. Nadhani unaona watu wanaendelea na shughuli zao, kuna mama ntilie, kuna wafanyabiashara wa nguo na viatu, na kuna wateja wao wanazunguka wanapita kununua. Tumekuja hapa kutoa elimu. Lengo letu ni nini? Lengo letu ni kuhakikisha kwanza wananchi wanafahamu kwamba jukumu la uzuiaji wa vitendo vya rushwa ni la kwao vya rushwa. Leo hii nimewatembelea mama zangu hapa, nataka nizungumze nao ili na wenyewe tuwasikie. Mama zangu nadhani mmenisikia. Tuanze na mama hapa.
Naitwa Rehema Zuberi Mbawala, ni mjasiriamali, nauza nguo za kike na nguo za kiume hapa Tanga.
Sasa leo TAKUKURU wako hapa, ni uamuzi wa mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga kwamba tunatekeleza yale maelekezo ya kuja hapa kuzungumza na wananchi. Kwanza kabisa, unaonaje au unawapokeaje TAKUKURU katika viwanja hivi vya soko la Tangamano?
Nawapokea kwa ajili ya biashara. Nashukuru Mungu, biashara inaenda vizuri, japokuwa changamoto ni nyingi, lakini tunafanya biashara bila shida yoyote, na tunawakaribisha wenzetu ambao wako mitaani hawana kazi za kufanya waje Tangamano, tuungane na sisi ili tufanye biashara, tukwamue maisha.
Haya, kuna huduma sisi wote tunazipokea. Nadhani wote hapa tunaenda hospitali kutibiwa, wote tuna watoto wanasoma shule, wako kwenye shule mbalimbali za serikali. Wote tunafahamu kuna ofisi kwa mfano kama mahakama, kuna taasisi kama jeshi la polisi, kuna halmashauri wenyewe wenye ili eneo ambalo nyinyi mnafanyia biashara hapa. Sasa je, katika haya maeneo, katika wewe angalia huduma zote, pia kuna utekelezaji wa miradi ya maendeleo, zinajengwa shule, zinajengwa zahanati, vinajengwa vituo vya afya, zinajengwa hospitali, zinajengwa barabara pamoja na miradi mingine ya maendeleo. Wewe una maoni gani kuhusiana na uboreshaji wa hivi eneo hivi na kuondoa au kama uliwahi kuona dalili za vitendo vya rushwa katika maeneo hayo kwenye huduma na kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo?
Kwa kweli hatujaona rushwa aina yoyote. Tunafanya biashara vizuri tu kwa amani, hakuna tatizo lolote. Sijui changamoto kama kuna hao wenzangu wanaipitia changamoto nyingine, lakini kwangu mimi sijaona changamoto mbaya yoyote. Tunafanya biashara vizuri na kwa uhuru bila shida yoyote.
Haya, tuje kwa dada pale ambaye naye amesikiliza kwa makini. Dada, hebu jitambulishe ili waweze kufahamu.
Mimi naitwa Christina Seti, naishi Kange, ni mteja, nimekuja hapa kama mteja.
Ya huko unakotoka, eh? Hebu tuambie kuna changamoto gani ambayo unadhani huduma hazitolewi vizuri au labda pengine miradi ya maendeleo ina changamoto? Ni nini unamwambia nini mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga? Jambo gani unahisi anatakiwa alifanyie kazi ili wewe usipate shida kwenye kupokea huduma?
Mimi naishi Kange Mkurumuzi, maeneo ya stendi mpya. Changamoto yetu kwa kule, kwa sababu nimesema hapa Tangamano mimi ni mteja.
Lakini changamoto kwa kule ninapoishi mimi, miundombinu ya barabara. Barabara ambazo zinaenda kule kutokea stendi mpya kwa maeneo Mkurumuzi juu kupitia huku Masai Road, yani hazijachongwa. Mvua ikinyesha ni shida. Kuna watoto wanasoma, kuna ambao wanafuatwa na magari kule. Kwa hiyo kwa wakati huo mvua zinaponyesha gari hazifiki na watoto wetu ni wadogo wanasomea mbali. Kwa hiyo inakuwa ni shida kufika shuleni. Kwa hiyo tunaomba barabara, uongozi labda pale wa mtaa ule wa Kange, Mkurumuzi na Kange juu, labda waangalie namna ya kufanya, kwa sababu tumeshaongea sana kwa viongozi lakini hakuna utekelezaji wowote. Yaani barabara, miundombinu ya barabara ni shida.
Yuko anachambua,
Ninaitwa Evelyn Mshana. Mimi ni mama ntilie wa eneo hili.
ni kukuelimisha tu na kuelimisha Watanzania na kuwahamasisha kwenye harakati za uzuiaji wa vitendo vya rushwa. Kwanza kabisa, una maoni gani juu ya sisi kuamua kuja hapa Tangamano kwa maana ya kuwafuata wanaouza na wanaonunua bidhaa siku ya leo hapa Tangamano? Una maoni gani?
Kwanza nishukuru kwa kuwaona. Kitu cha kwanza ambacho naweza nikasema kwa maoni, kwa upande wa kwetu sisi tunawaona watu wa TAKUKURU, tunaona mambo yenu, tunaona mnavyotuelekeza. Kwa kweli elimu tunaipata, japokuwa bado watu wanatakiwa muendelee kutuelimisha. Mimi naelewa kwamba hapa saizi huyu mtu ananitengenezea mazingira kwamba nimpe rushwa, lakini kuna mwingine afanyeje, haelewi. Sawa. Kwa hiyo tunashukuru mnavyokuja, kwa kweli mnatuelimisha, lakini bado mnatakiwa muendelee kuwaambia watu wengine hawafahamu, kwa sababu kama wewe unaweza ukafika sehemu ukatengenezewa mazingira, mimi naelewa kwamba hapa nimetengenezewa mazingira, nifanyeje ili nisije nikahusika na hivyo vitu. Lakini kuna watu ambao hajui, anaona ni bora nitoe rushwa ili nisaidiwe kitu changu ambacho nataka, yani shida yangu ambayo imenipeleka pale. Kwa hiyo ni vizuri tunapowaona, lakini bado muendelee kutupa elimu hiyo, watu bado hawajaelewa zaidi.
Kuna mahala kunakuwa na changamoto. Wewe umewahi kukutana na hizo changamoto?
Yeah, nimekuta.
Umekutana nazo?
Ndio.
Sasa hebu iambie serikali sasa hivi. Kwa mfano umepata nafasi ya kukutana na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anatuongoza vizuri, ana vipaumbele vyake ambavyo sisi wananchi anatutazama kwa jicho la kipekee. Umeona eh? Kila kitu, kila jambo linalomhusu mwananchi anaweka kipaumbele. Hebu fikiria umekutana naye, au pengine sasa hivi anaweza akawa anaona na anakusikiliza sasa hivi. Unamwambia nini na unaiambia nini pia taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa? Nini kifanyike? Yani wafanye nini ili hizi changamoto hizi wewe na wananchi wengine wasikutane nazo?
Mimi kwa kiasi kikubwa kuna jinsi ambavyo mmejitahidi, wanaogopa sasa hivi, sio kama zamani. Kama juzi nimeenda ofisi ya TRA, wamenihudumia vizuri sana. Nimeenda kwenye hospitali, wamenihudumia vizuri sana. Lakini bado kuna sehemu. Sawa. Kwa hiyo nimpongeze mama kwamba kwa harakati zake na nyinyi pia kuna jinsi ambavyo kuna mambo ambayo umefanyaje yamekaa vizuri. Ila bado nakupa mfano mdogo. Juzi wakati watu wana nani kwenye hizi sensa, hii sensa ya juzi, walikuwepo vijana wengine ni rafiki zangu, watu wangu wa karibu. Kulitokea nafasi, ye yuko mtaani hana kazi, ukatokea nafasi kwamba waende wakahesabu watu hiyo sensa, then walipwe wapate hela kidogo. Lakini kuna rafiki yangu mmoja aliombwa rushwa ya 50,000, na kwa sababu kile kitu anakitaka alikifanya. Mimi nimekuja kugundua ni baadaye sana, lakini kwa mazingira ambayo alitengenezewa kweli alikuwa anahitaji ile kitu, lakini sasa mazingira yanamlazimisha atoe nini. Kwa hiyo hiyo elimu bado kuna watu hawajafanyaje, lakini bado kuna mianya, mama aangalie. Kuna watu wako kwenye nafasi kule, lakini wanawaminya watu wa chini, vijana wadogo, badala wao ndio wapewe support ile, wao ndio sasa nani, ina maana ambaye hana 50,000 hakwenda kusimama kwenye wajibu wake, na kati ile kazi ni ya vijana ambao wana qualify kufanya ile kazi. Umeona? Kwa hiyo bado kuna vimianya bado ni vidogo, lakini tunampongeza mama, kuna hatua amefanya ambayo tunaona kwa kweli bado ashughulikie hilo eneo.
Na eneo la mambo ya usafiri. Mambo ya usafiri kwa kweli madereva hawana ufahamu. Najua kabisa kuna madereva wamehalalisha kwamba lazima twende polisi tulipe kiasi fulani ili tusikaguliwe barabarani. Akitoka pale stendi tayari anafungwa, amelitenga kwa ajili ya polisi. Kwa mkoa ambao nimetoka, nimekaa sana nani Kagera, wale daladala wanatoa 5,000 wanailipa. Alafu sio kitu cha siri, ni kitu ambacho kiko wazi, fuatilieni mtajua. Analipa ile 5,000, alafu akishailipa ile 5,000 gari yake inatoka haikaguliwi. Bwana ameshalipa, ni kama kodi, na wenyewe wanaihalalisha kwamba ni sawa, lakini sio sawa.